Vilivyo katika ufalme wa Mungu ni miliki pamoja na nani? Na wana wa Mungu. Waebrania pia anasema kwamba sisi ni walisi pamoja na nani? Na Kristo. Kwa hivyo tunapozungumzia vivuko, tunazungumzia hatua. Hatua. Leo nisikilize sana. Tunazungumzia hatua ambazo sasa mtu anapitia kwenda hatua moja mpaka kwenda hatua ya pili. Jina habari barikiwe sana. Ukirekodi ile aliyesoma, eh? Aha, nataka uanzie hapo napoanzia mimi. Ni kwamba tunazungumzia sasa pambana na hatari. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9, naomba usome mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu tutaendelea nikuonyeshe kitu fulani. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Twende hatua kwa hatua.
Sikiza e Israeli.
Ndio.
Hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuamiliki mataifa.
Ndio.
Yaliyo makubwa.
Ndio.
Na yenye nguvu kukupita wewe.
Ndio.
Miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni.
Ndio.
Watu wakubwa.
Ndio.
Warefu.
Ndio.
Wana wa Anaki.
Ndio.
Uwajuao.
Ndio.
Uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi.
Ndio.
Ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki?
Ndio.
Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama moto uteketezao.
Ndio.
Atawaangamiza tena.
Ndio.
Atawaangusha mbele yako.
Ndio.
Ndivyo utakavyowafukuza.
Ndio.
Na kuwapoteza upesi.
Ndio.
Kama alivyokuambia Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Musa. Mungu anamwambia nani? Anamwambia Musa. Safari ya maisha ya kila siku ya kuendea ahadi za Mungu, mambo ambayo Mungu ameyapia kwetu, ameyataka tutembee nayo katika maisha yetu, mambo ambayo aliyataka Mungu tuwe nayo, mambo hayo yanapita katika hatua kwa hatua, na zile hatua vinaitwa vivuko. Kivuko maana yake ni mahali ambapo wewe unapata picha ya pale ya kule ulikotoka na mahali unakoenda, ili ufanye hesabu za kiroho na mwilini, kwamba hapa nilipo sasa, nilipotoka mpaka hapa, maana natembea katika ahadi ya Mungu. Mungu amefanya nini? Ili tuwe na kinywa cha kumtukuza, ili tuwe na kinywa cha kumsifu, ili tuwe na kinywa cha kumuinua, lazima tuwe na ufahamu na kutambua jinsi Mungu anavyotembea pamoja na sisi. Sema amina. Ili uwe na nguvu ya kiroho na imani, lazima utambue Mungu anavyotembea na wewe siku kwa siku, miaka na miaka, vile Mungu anavyotembea na wewe. Anasema Samueli anasema, ukisoma Samueli anasema hata sasa Mungu ametusaidia. Anazungumza hatua ambazo Mungu ametembea na yeye kutoka vivuko mpaka vivuko, kutoka mahali ametoka mpaka mahali ametoka amefika. Na fanya hesabu ya kuendelea mbele. Kama hatuna hesabu ya tulikotoka na mahali tulipo na kule tunakoenda, lazima tupoteze nguvu, lazima tupoteze imani, lazima tuwe wanyonge, lazima utakuwa dhaifu. Mungu anamwambia Musa awaambie watu wake sasa, kwa kuwa unataka kuvuka, kwa kuwa sasa unataka kuvuka. Kwa nini Israeli wanataka kuvuka? Mungu amewaahidi, nawapatia nchi nzuri, nawapatia nchi ya baraka, nchi yenye kuvuna baada ya kupanda, nchi yenye kufuga na kunywa maziwa usiku na mchana. Ni nchi ambayo utaifurahia kuliko hiyo nchi ambayo unaishi. Lakini nchi hii nayekwambia, anamwambia sasa, nami nakurithisha utaipata. Israeli wameanza safari kwenda. Hata wewe ndivyo ulivyotumainishwa. Unasoma, uliambiwa hivyo, wazazi wako wamekwambia hivyo, wahubiri tunakuhubiri hivyo, tunaenda mahali Mungu ametukusudia. Jina la Bwana Yesu liinuliwe sana.
Lakini nataka nikwambie leo, unichukue na unisikilize sana. Sio hivyo ninavyokuhubiri, sio hivyo, sio hivyo ninavyokuhubiri. Tunaenda mahali pazuri sana, lakini lazima uwe na jambo moja la kutambua. Unaendaje katika hatua hiyo? Safari yako ikoje? Ndio maana anatakiwa kwanza uwe na ramani. Wazungu wanapotoka huku kwa mara ya kwanza kutoka nchi zao za Ulaya na Amerika, wanakuja huku na ramani. Lakini kabla ya ramani wanajifunza nchi ilivyo. Na sisi hapa leo ndivyo tunavyojifunza nchi ilivyo. Tunajifunza habari ya ufalme wa Mungu. Tunajifunza habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Tunajifunza kwenda kwenye umilele. Lakini sio hivyo tunavyojifunza. Lazima tuwe na ramani. Ramani inatupa sisi kushindana na mambo yanayozuia ufalme wa Mungu. Ramani inatupa sisi kushindana mambo yanayozuia sisi kubarikiwa. Lazima tujifunze ramani na zile kanuni za kwenda kutubariki. Mungu anamwambia unakwenda sasa kumiliki wakiwa njiani mataifa makubwa, mataifa yenye nguvu. Miji yao imejengwa kuta mpaka wapi? Mpaka mawinguni, kuta ndefu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tafasiri za kisasa haisemi mpaka mawinguni, inasema ina kuta ndefu, ina kuta ndefu ambazo wewe huwezi kupanda, huwezi kuziangusha. Mungu anatoa taarifa kwa mtu anayetamani kwenda kumiliki. Mungu anatoa taarifa kwa mtu anayetamani kwenda kupokea. Mungu anatoa taarifa kwa mtu ya mahali anapokwenda. Na Mungu ndivyo anavyotoa taarifa ili usilegee na ukatishwa tamaa. Mungu anakuambia unakwenda kumiliki mataifa makubwa, watu wenye mambo makubwa, watu wenye silaha nzito, watu wazoefu wa vita, watu maarufu mno, watu hawawezekani. Kuna wana wa Anaki, watu warefu, hodari kwa kukimbia, watu wa vita, piganao siku na mchana, tangu dunia ianze haijashindwa. Hao nakwenda kukutana nao. Mungu anampa taarifa, anampa taarifa aende kwenye nchi ya ahadi kama mtu wa namna gani. Sema amina. Nami leo nataka nikwambie mchana wa leo tunaoendea, hatuko hapa kawaida za kukutana. Tuko hapa tunajifunza mbinu za kumshinda shetani. Tuko hapa tunashinda mbinu za kumnyang'anya adui mwenye nguvu, shetani mwenye nguvu. Hatumwendei shetani mdogo mdogo, tunamwendea shetani mwenye nguvu. Tunamwendea shetani mwenye dunia hii, tunamwendea. Mungu anasema tunakwenda kumnyang'anya, tunakwenda kumnyang'anya, tunakwenda kumkimbiza, tunakwenda kumharibu, tunakwenda kumdhoofisha ili tupate sisi. Mungu anatangaza kanuni, na hizi kanuni ndio zinatufanya tupokee, tuwe hivyo. Kanuni zinaposhindwa wana wa Mungu, nasi pia tunashindwa. Leo narudia kusema, nataka nini? Nataka ujue vile ambavyo Mungu anataka. Nataka leo nionyeshe zile kanuni. Kwa nini leo kanisa linashindwa? Kwa nini leo kanisa linashindwa? Kwa nini leo kanisa limekuwa dhaifu? Kwa nini tunalalamika? Kwa nini hatuna kitu? Kwa nini tunalia lia? Si kwamba ufalme wa Mungu ni maskini, hapana. Si kwamba Mungu ameshindwa, hapana. Biblia inatueleza vile ambavyo Mungu ametengeneza njia za kuweza kutubarikia. Nirudie kusema, kwa nini wakati tunaambiwa tunabarikiwa hatubarikiwi? Kwa sababu shetani alipotupwa, nataka nikupe story fulani. Shetani alipotupwa hupo hapa duniani, shetani alipotupwa, alipofanya vita kule mbinguni, alipotupwa hapa akatupwa duniani. Ukisoma ile Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka 12, shetani anatupwa, kunatolewa tangazo kule mbinguni. Ole wa nchi na nani? Na bahari. Maana yule ibilisi shetani ametupwa wapi? Ametupwa kwao. Ole, anatangaza ole. Nini maana yake? Shetani alipotupwa hapa, kwamba shetani amekuja kujimilikisha. Shetani akaikuta hii dunia iko tupu, imeko tupu. Akatumia ule uwezo wake wa malaika. Ametumia ule uwezo wake wa kiroho, Ule uwezo wake wa kiroho shetani akautumia, akaja kujimilikisha dunia. Hebu soma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 na kuendelea. Twende kidogo haraka haraka, mistari ni mingi. Ufunuo kumi niliposoma wewe, niliposema ukiona nasoma, ukiona nataja maandiko alafu naongea ongea na kupisha wewe ili ufanyeje uingie, kusiwe na gap la ukimya kule kwenye rekodi.
Ufunuo 12 mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ndio. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani anatupwa, anafukuzwa mbinguni, anakuja Tanzania. Sio kwamba neema amefikia, Biblia haisemi kafikia nchi gani, kwa sababu wakati pengine dunia haijagawiwa vinchi vinchi. Lakini shetani anafukuzwa mbinguni. Wewe DJ hapo angalia maiki inaanza kunywea, lazima uifanyie kazi. Shetani anafukuzwa huko mbinguni akashuka duniani. Si kama kafikia Afrika au kafikia Ulaya au kafikia Asia au kafikia Marekani, mimi sijui. Lakini alipokuja akajimilikisha wana wa Mungu, akajimilikisha ng'ombe na wanyama wote, akajimilikisha dhahabu, akajimilikisha fedha, akajimilikisha misitu, akajimilikisha kila kitu, kimekuwa mali yake. Na sio tu kuwa mali yake, akatengeneza kanuni. Maana alijua kwamba Mungu anakuja kummilikisha Mtanzania mtu hizi mali. Shetani akaweka kanuni za mtu anayetaka kuzipata. Kwa nini? Ni mtego. Sema amina. Ni mtego. Shetani alijua mtego wa kumpata Yohana, mtego wa kumpata Andrea, mtego wa kumpata Yakobo, mtego wa kumpata mtu fulani, mtego wa kumpata John, sio huyu hapa, wa kumpata John. Lazima mimi nimiliki hizi mali ziwe kwenye himaya yangu, ili atakapokuja tujadiliane, aniabudu, atetemeke, anyooke mbele zangu, ndo nimpe. Na hii ndio njia, na hii ndio njia ya kumpata mwanadamu, na hii ndio njia ya kumnyang'anya Mungu watu, ajikute yuko mbinguni na duniani hana hata huyu mtu mmoja. Maana mali zitawavuta, mali zitawakamata, mali zitawaleta kwangu, mali lazima itawaleta. Na hivi leo ndio dunia ilivyo. Kila siku watu wanachungulia uso wa shetani. Hata wewe ukitoka hapa unakwenda kuchungulia uso wa shetani, maana uso wa Mungu na utafuta huuoni. Mungu anataka lazima ujue. Na kuthibitisha haya, ukisoma pale Mathayo ile sura ya 4 ule mstari wa ngapi? Wa 8 mpaka wa 10. Alipomuona Yesu yupo katika ziki ya kufunga siku 40, shetani alimfuata Yesu huko. Alichomfuata hakwenda kumsalimia, hakwenda kumpa pole, hakwenda kuongea naye, hakwenda kumjulia hali. Alimfuata aende kumtega, amnase kwenye mtego wa msaada wake, nguvu zake. Hebu soma hapo Luka.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia kunisujudia.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. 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 Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya majibu ya Yesu acha. Nafikiri umepata picha. Shetani anamiliki fahari yote ya dunia, akasema yote ni ya kwake. Ni ya kwake, si ndio? Anasema hii ni ya kwake. Anamwambia Yesu uongo kwamba sasa hebu nisujudie, nami ninakupa fahari yote hii unayoiona, yote unayoiona hii nitakupa. Sema amina. Ngoja nimtolee mfano hapa mtu mmoja ambaye hata kwa zika. Leo rafiki yangu hayupo Paulo hapa. Labda leo nimtolee mfano Elikana sasa. Sasa Elikana leo shetani akimwambia Bwana hebu niangukie, na kesho uko Marekani, tuna hatihati ya kumkosa. Mimi ndio wasiwasi wangu.
Sijui kama utampata. Mama yake ataomba, lakini aombe kweli kweli. Aombe kweli kweli. Kwa hali yake ilivyo, akaa pale kwenye ile, aambiwe kesho kuna Marekani na unaajiriwa, utakwenda kwenye ikulu ya Marekani, utakuwa mmoja wa wafanyakazi wa Biden. Sijui kama tutampata, sijui. Fanye kazi ya ziada. Yesu anamwambia shetani akijua ya kwamba huu ni mtego. Maana shetani hana kitu isipokuwa amejimilikisha kwa mabavu. Na kwa nini shetani amejimilikisha kwa nguvu? Kwa sababu ana nguvu kuliko wewe. Sema Mungu anisaidie. Shetani ana nguvu kuliko. Mbona usemi? Ana nguvu kuliko. Hata ukikataa ana nguvu kuliko wewe. Ili umshinde unahitaji nguvu ya msaada utokao kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na shetani alijua, mimi nikishakaa hapa, nikikusanya dhahabu, nikikusanya fedha, nikikusanya miji, nikiwa na vitu vyote, nikiwa na mambo yote, nikiwa na hali yote, lazima nitamnasa mtu tu. Maana mtu hataweza kuishi bila kula. Kuna watu hapa wananaswa na ugali, ugali tu siku moja. Shetani anawanasa hapa. Na jioni yuko hoi kanaswa. Mwingine ananaswa na wachumba hapa, wachumba. Lakini sio, simsemi Matias. Matias wako vizuri. Chumba tu mtu anamnasa hapa, anamgaragaza hapa. Baada ya kufungisha ndoa, baada ya siku tatu wananuniana kama vile mbwa wamekutana na paka. Kila mtu anapita kwenye mtaa wake. Nchi moja, ardhi moja, nyumba moja, kila mtu na mtaa wake. Nini? Kwa sababu hajui kinachoendelea. Lakini shetani huo ndio mtego wake anaounasa. Na nirudie kuambia wana wa Mungu, si kwamba shetani ana vitu, vitu vyote ni vyake, hapana. Sio kwamba vitu vyote ni vyake, hapana. Shetani amejimilikisha kwa sababu ya nguvu zake. Na hapa ndipo niwaambie wana wa Mungu, hapa ndipo vinapoanzia vita vya kiroho. Mungu asaidie sana. Hapa ndipo vinaanzia vita vya kiroho. Mungu alipokusudia sasa, alipokusudia kumilikisha kanisa. Mungu alipokusudia kumilikisha kanisa, unisikilize hapo sasa. Alipokusudia kanisa kulimilikisha, Mungu alikusudia kanisa kumiliki kwa nguvu. Umenielewa? Kwa nguvu. Sio legelege, kwa nguvu. Kwa nguvu. Kila hatua unayepitia kwenye maisha yako, ujue lazima unahitaji nguvu ya Mungu kukusaidia kufika hapo. Na hivyo ndivyo vivuko. Mungu akapiga picha, anaona Wanaki, anawaona sijui, anaona Wanefili, anaona Wayebusi, anaona sijui kina gani, anaona lugha gani, watu, mali zimeng'ang'aniwa, fedha zimeng'ang'aniwa, vitu vimeng'ang'aniwa, hali yote imeng'ang'aniwa, mito imeng'ang'aniwa. Leo kuna kesi mahakamani, watu wanagombania mito, wanagombania viwanja, wanagombania miti. Ni kwa sababu gani? Wanatafuta kumiliki. Mungu alipoona ya kwamba sasa vitu vyote vyo katika mikono ya shetani, na yeye ndiye anayemiliki na ana nguvu kuliko wao, Mungu akaona mwanadamu, ili kanisa la Mungu, huyo mtu wa Mungu, kama sitatumia nguvu kumilikisha, atakuwa masikini.